Bwana anatuwazia mawazo yaliyo mema nyakati zote, nyakati za furaha, nyakati za mapito, nyakati za kuachwa na kubaki peke yako, nyakati za maumivu, nyakati za kushangilia, nyakati za kubaki katika hali ya ukiwa. Bwana anakuwazia mawazo yaliyo mema. Zaburi ya 121 na ule mstari wa 5, Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua litakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Ya nini kukata tamaa? Ya nini kuogopa? Maadui wanapokuja wengi, ndivyo Bwana anaandaa jeshi kubwa katika maisha yetu. Imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana Bwana anakuwazia yaliyokuwa mema. Huenda ni tumbo lako lililokuwa tasa, huenda ni biashara yako iliyokuwa tasa, huenda ni elimu yako iliyokuwa tasa. Leo Bwana anasema imba, piga kelele wewe uliye tasa, manake Mungu wako anakuwazia mema. Kwa imani anasema katika kitabu cha Isaya 54 ya kwamba panua mahali pa hema yako, panua mahali pa hema yako, ongeza imani. Bwana anataka kuongezee, Bwana anataka kupandisha viwango mpaka viwango, Bwana anataka kufikisha juu zaidi kuliko ulivyofikiria. Unatamani kujenga, huna pesa. Unatamani kuoa, kuolewa, lakini unaona mambo ni magumu. Unatamani ufanye mambo makubwa, umkaribie zaidi Mungu. Huenda umesemwa katika imani yako, huenda umekatishwa tamaa, wengine wamekaa vikao kwa ajili yako, lakini Bwana anasema usiogope, maana hutatayarika tena, maana Bwana anakuwazia mema. Kitabu cha Isaya 54 na mstari wa 6, maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni. Anataka rejeshe furaha yako, anataka kukujaza, anataka kukusanye kila kilichopotea maishani mwako. Bwana anataka kikusanye, akirejeshe mahali pake, akuweke katika mahali pa wakuu, ili usimulie matendo ya Bwana. Unasema watoto wako hawaeleweki, unasema watoto wako hawakujali, hawakusikii, wameigeukia dunia na mambo mbalimbali ambayo hayampi Mungu utukufu. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Isaya ile 54 na mstari wa 13, na watoto wako watafundishwa na Bwana. Nami nasema katika jina la Yesu Kristo, au watoto waliotawanyika, wasioelewa, ambao wamegeukia mambo ya dunia, Bwana kuwafundisha huko huko, kwa sababu yeye amesema ndio mwalimu mkuu, mwalimu stadi, kwa jina lake. Ufahamu wako unasema ni mwanafunzi, lakini ukisoma uelewi. Wakati mwingine kila kipindi cha mitihani unaona kama macho yanakuwa ni mazito, unaona kama vitu havieleweki, mambo yanaingiliana. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana aliyekuwa mwalimu ambaye anatufundisha akaufungua ufahamu wako na ukajua kusudi alilokuitia Bwana. Kila mahali palipozibwa Bwana akapafungue kwa jina la Yesu Kristo, ukaona mipenyo na milango ikifunguka, ufahamu wa kiroho ukafunguke, ufahamu wa kimwili ukafunguke, akili yako ikapae ikaruke juu kama tai, ukaona yale aliyokusudia Bwana katika maisha yako kwa jina la Yesu. Isaya 54 na mstari wa 17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanyikiwa, na kila ulimi utakao kuhukumu juu yako hautafanyikiwa. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, kila maneno mabaya yaliyotamkwa kwako hayatafanyikiwa, tunayafuta kwa jina la Yesu Kristo. Kila ulimi uliotamka kwako yale yaliyokuwa mabaya tunayageuza kuwa mema. Kila maneno mabaya yaliyotamkwa kwako hayatafanyikiwa, repasotorobosha, hayatafanyikiwa. Maanake Bwana amesema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanyikiwa. Nasema kwa jina la Yesu, isifanyikiwe katika ndoa, katika biashara, katika elimu, katika chochote, kwa jina la Yesu. Katika yeye huyo tunao ukombozi kwa damu yake, Waefeso 1 na mstari wa 7. Kupitia Yesu Kristo tunao ukombozi wetu na masamaha ya dhambi. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, Bwana kurehemu, Bwana kusamehe, akupe nguvu mpya, akurudishe tena kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu. Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana. Ikiwa umebarikiwa na hii episode ya Neno kwa Maombi, unatamani kutumie episode zingine za Neno kwa Maombi, basi unaweza ukanitafuta WhatsApp inbox kwa namba inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia kama umeguswa unahitaji maombi zaidi, pia unaweza ukanitafuta WhatsApp inbox kwa namba hiyo hiyo ambayo inaonekana kwa skrini yako. Lakini pia kama unahitaji uongozwe sala ya toba Au unahitaji nikutumie mahubiri mengine na mafundisho mengine kama historia za mitume 12 na mambo mengine mbalimbali yanayohusiana na wokovu, basi unaweza kanitafuta kwa namba hiyo hiyo. Mungu akubariki na uwe na wakati mzuri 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 sana. YouTube channel nenda kwa jina la Godwin Ndelwa, huko pia utapata mengi mengi zaidi. Uwe na wakati mzuri.